Jambo, iwapo kuna wale ambao mnasumbuka na mambo ya waume wa kiroho ama wake wa kiroho, waume wa kiroho ama wake wa kiroho, ninapeana jambo hili ili kusaidia wale ambao mnatabika na tatizo hilo, japo kuwa kuna ubishani mwingi ambao unaendelea kwamba hakuna mambo ya spiritual husband, spiritual wife, kwamba kuna watu wanasema wako nayo na wengine wanasema hakuna. Lakini hilo jambo ni kweli, hilo jambo lipo, na watu wengi wanaumia, wanapata matatizo kwa mambo ya maisha, mambo ya ndoa, mambo ya maendeleo ya maisha, upande wa fedha na kibiashara na kikazi, kwa sababu hao watu wa kiroho wanaoitwa wake au waume wa kiroho huwa wana affect hizo area. Mahusiano hayakui mzuri, unakuta ndoa hazikai sawa, unakuta biashara haziendi sawa, mambo ya kifedha, mambo ya maisha ya kifedha, kibiashara, kikazi, kitaaluma. Kuna wanafunzi wengi wanaumia, hawasomi wakapita mitihani. Kuna wazazi wanaumia kupoteza njia zao na kupoteza mambo yao. Kuna mtu akiota tu tendo la ndoa usiku, asubuhi madhara yanatokea siku hiyo. Kuna watu wanapitia mambo magumu sana, na wale ambao mnaofahamu kwamba hapana, hakuna hilo jambo, basi ni upande wako ndio hakuna. Lakini kuna watu ambao wako na hilo jambo, na sisi ambao tunachimba kujua sana katika anga ya kiroho vile mambo ilivyo. Haya mambo ni ya kweli, mambo ya waume wa kiroho wanakuja kutoshelesha wanawake, na wake wa kiroho wanakuja kutoshelesha wanaume. Vijana wanapitia katika hali za kujichua na kupitia matatizo mengi ili waweze kujitoshelesha katika nyanja fulani, na vinapofanyika hivyo vinaiba. Kuna mambo mawili ambayo huwa yanatendeka ambayo hamjui. Inaiba mambo ya baraka za mtu, inadunisha uhusiano wa mtu na maisha ya mtu inakuwa duni. Kuna vitu vinaibiwa, kama hatima ya mtu inaibiwa, nyota za watu zinachafuliwa, wengine nyota zao zinachukuliwa, wengine zinafunikwa, nguvu za watu wa Mungu zinapotea, mambo ya mema ambayo yalikuwa yaje kwako sasa hayaji tena, kwa sababu yameshaibiwa usiku na mtu mwingine, yameshachukuliwa usiku na ule mume wa kiroho au mke wa kiroho. Maana kila wakati jambo hilo linapotendeka kuna kitu ambacho kinapotea na kinaondoka kwako. Sasa kama kuna watu wa mama, vijana wa kike au wa kiume, mzee wangu, mama yangu mzazi, au dada yangu mkubwa, dada yangu mdogo, nyinyi wa mama wa binti zangu, nataka niwaambie jambo ambalo ni rahisi sana la kufanya na linakaa kama si la maana, lakini ni la maana sana, litakusaidia na utanishukuru baadaye. Manake kwa fundisho hili hakuna mtu nalipisha kwa kunitazama na kunipa hela, lakini nafundisha tu watu watoke katika mitego ambayo inaweza kuwasumbua. Hapa katika Dr. Wilson Swahili Channel mara nyingi ninapeana mafundisho haya ili kusaidia watu wa practice wenyewe na waweze kutoka ndani, wao wenyewe wafanye na waweze kutoka ndani. Na nimewaambia mara nyingi mambo ya kuniita na kuniambia naomba unifanyie ni kazi unanipatia, na mimi siishi kwa hewa. Wakati unanipatia kazi ni vizuri kuangalia. Sasa saa hii nimepeana nafasi ya watu kuchangia katika ulimwengu wa kiroho kikazi, kwamba kuna event inakuja mbele yangu ambayo inataka hela nyingi, na ninaomba mchango wako, anything ambao uko nayo unatoa kama sadaka yako, na Mungu atakusaidia. Lakini mpaka sasa sijaona mtu ametuma. Si unaona sasa? Alafu ikifika mimi nikifundisha hivi unasema nime practice mambo yako, ama nimeibiwa gari, nimeibiwa hii, ninataka unisaidie hili, nimejaribu hili imenishinda, naomba unifanyie. Na mimi nikikulipisha au unaanza kusema ni pesa nyingi au nini, wewe sifanyi bure. Kwa hivyo hii elimu nakupatia ili ni ya bure hapa, ili wewe mwenyewe ufanye, lakini ukiniingiza ndani itabidi masuala ya biashara ingie. Tafuta chumvi ya bahari, tafuta chumvi ya bahari ile inaitwa sea salt. Tafuta hiyo chumvi ya bahari. Alafu jambo la pili utafute jivu ambalo limepika sana sana la kuni.
Jivu ambalo limepika la kuni. Wengine mnaniuliza, tuko mjini sasa hatuwezi kupata kuni. Mimi naongea na wale wanaweza pata hizo vitu. Unafahamu kwamba kwa hii mafundisho kuna watu wako Marekani na wanaweza kutafuta hizo vitu wakapata. Sasa vile utavipata, hiyo si shida yangu. Shida yangu na kueleza kwamba hiki kikipatikana na hiki na ufanye hivi kutakuwa hivi. Tafuta jivu ambalo limetokana na moto wa kuni zile za kawaida, zile vijiti wanapika nazo, alafu ile jivu inatoka pale. Ikiwa haitapatikana mahali ulipo, tumia tu ile ya makaa, ile ya charcoal, pia itatokana na vijiti, lakini sasa ile ya miti direct ni ina uwezo mkubwa kuliko ingine ya makaa, maana ya makaa imesha tengenezwa kitu ingine. Sasa tumia jivu uchanganye na chumvi ya mawe kila siku vijiko vile vya vitatu vya chai kwa chumvi ya mawe na jivu. Kwa chumvi ya mawe vijiko vitatu vya chai ile ya kukoroga kikombe ya chai ya sukari, alafu ile jivu pia utumie tatu, uchanganye tatu, alafu mdalasini wa unga, cinnamon powder, pia uchanganye pale. Ukishamaliza omba nayo, mwambie Mungu akufungue kutokana kwa hiyo matatizo. Sasa nenda ukamwage kwa maji, yachanganye na maji yako ya kuoga, ukaoge hiyo maji. Sasa kafanya hivyo siku ya kwanza mpaka siku 7 peke yake. Mtu wa Mungu utakuwa free kutokana hiyo mitego ya waume au wanawake wa kiroho, na haitakusumbua tena. Utaona uko free chini ya mamlaka ya jina la Yesu. Uwe maomba ama hujaomba, nimekuambia tu liwe ndio tamanio la moyo wako, utakuwa uko free. Hapa saa zingine sihitaji imani, nahitaji tu wewe utiifu wa kufuata yale nimesema na ufanye vile nimesema. Oga kila siku mara moja kwa siku 7, utatoka kwa hiyo shida. Hawatakutembelea tena, utavisikia watu wakipiga story, lakini wewe haitakuwa kwako. Si nimekusaidia? Asante, Mungu akubariki. Wale ambao mnataka kuchangia, namba iko kwa nini zetu, tafuta namba za M-Pesa na nini utapata. Tunaweka hapa, unachangia. Mkutano mkubwa unakuja sehemu za Busia hapo Bumala. Nitakuwa hapo na waimbaji kama Rose Muhando, nitakuwa hapo na crusade ya siku 4. Mungu akubariki kuanzia tarehe 27 mpaka tarehe 30 hapo upande wa magharibi mwa Kenya. Si Mungu wa uzima akupe neema na kibali. Tuonane tena katika video itakayofuata.